Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Umeme Tanzania Injinia Felchesmi Mramba kumwondoa wakala wa uuzaji wa umeme wa luku kampuni ya Selcom kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu kama anavyotakiwa na kulisababishia shirika hilo kuingia kwenye migogoro baina yake na wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa waziri huyo wa nishati na madini, kampuni ya Selcom imeshindwa kuuza umeme kwa wateja kama inavyotakiwa kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo mitambo ambayo ndiyo imetajwa kukwamisha zoezi hilo na kuifanya huduma hiyo kulegalega kila ifikapo mwisho wa mwezi, lakini pia yapo masuala ya kisheria ikiwemo kutolipa kodi.
Kituo ni cha kisasa ambacho kama umeme utakatika, kwa mfano huku Mbagala, kile kituo kitaigawia, sio tena tuseme Mbagala imetoka, itakuwa automatic, sio tena unasema tunasubiria. Hali hiyo ilikuwa haipo.
Agizo hilo amelitoa alipokuwa akikagua uimarishaji wa vituo vya kuzalisha umeme jijini Dar es Salaam ambavyo kwa ujumla wake ni vituo vidogo 22 na vikubwa vinne ambavyo vyote kwa pamoja vinagharimu kiasi cha shilingi bilioni 800 hadi kukamilika kwake na kubadilisha historia ya upatikanaji wa umeme katika jiji hilo ambalo miundombinu yake imetajwa kuzidiwa na ongezeko la majengo hususan ghorofa.
Lazima tuwe na miundombinu inayofanana na hali hiyo, lakini angalia majengo marefu yanayojengwa kama nilivyosema wakati ule pale pale tulipokuwa kwenye ile PPF Tower, ambapo jengo moja tu linachukua megawatt 7 ambayo ni takriban sawasawa na mikoa. Kuna mikoa mingine haifikii megawatt hizo. Sasa jengo mangapi yanayojengwa Dar es Salaam?
Kituo hiki ni miongoni mwa vituo 22 vinavyojengwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupunguza kukatika katika kwa umeme. Nikiripoti kutoka hapa Kurasini jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.